Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiyai wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Waislamu, tuko katika mwisho mwisho wa mwezi wa Shaaban, tukiwa tunaelekea katika Ramadhani. Ramadhani ni mwezi mtukufu. Ramadhani ni mwezi wa machumo. Wenzetu wanachuoni salafu salih waliopita walikuwa wakiomba dua kabla ya Ramadhani kwa miezi 6, Mwenyezi Mungu awafikishe Ramadhani. Wanasema Allahumma ballighna Ramadhan, Mwenyezi Mungu tufikishe katika mwezi wa Ramadhani. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, man sama ramadhana imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi, mtu ambaye kwamba anafunga Ramadhani kwa kuamini na kwa kufuata amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi yeye husamehewa dhambi zake zilizotangulia, hata kama angekuwa na dhambi gani. Mwezi wa Ramadhani, ndugu zangu Waislamu, ni mwezi ambao una usiku ambao ni khairu min alfi shahr, ni bora usiku huo kuliko miezi 1000, ambayo hiyo miezi 1000 ni sawa na miaka 83 na miezi 4 ya ibada. Nani atakaa afanye ibada, tena ibada iliyokamilika kwa miaka 83 na miezi 4? Anaipata katika usiku mmoja wa Ramadhani, unaitwa usiku wa Lailatul Qadri. Kwa hiyo mwezi wa Ramadhani ni mwezi ambao ukifanikiwa mwezi mmoja wa Ramadhani ukafanikiwa kuupata usiku huo, basi Ramadhani moja tu wewe inakutosha kuweza kukupeleka peponi. Kwa hiyo ndugu Waislamu, mwezi wa Ramadhani unatakiwa tujipambe Waislamu kwa tabia mzuri. Ramadhani inataka ukweli, Ramadhani inataka ikhlasi, lakini Ramadhani inataka ukarimu. Hizi ni sifa za watu watakaofunga Ramadhani. Mfungaji Ramadhani anatakiwa awe mkweli. Simu zetu hizi zinatudanganya, zinatukosesha Ramadhani. Mtu uko Ilala unasema mimi niko Mwanagati, lakini umeshasema uongo, na Muislamu hatakiwi kuwa muongo. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam aliulizwa, je, Muislamu anaweza kuwa muongo? Anaweza Muislamu kuzini? Akasema inawezekana. Anaweza Muislamu kuiba? Akasema inawezekana. Je, Muislamu anaweza kuwa muongo? Akasema la. Kwa hiyo mtu muongo laisa minna, si katika sisi Waislamu. Hakuna Waislamu waongo, hakuna Uislamu wa uongo. Kwa hiyo mwezi unaotaka ukweli ni mwezi wa Ramadhani, ili tufaulu. Vinginevyo tutaishi, tutakaa na njaa, lakini matunda ya Ramadhani tutayakosa. Lakini mwezi wa Ramadhani vile vile unataka tuwe wakarimu, kwa sababu mtu ambaye kwamba atamfunguza mwenye kufunga, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala humpa malipo makubwa. Mwenye kumfunguza aliyekuwa amefunga, Mungu humpa malipo makubwa sana. Kwa hiyo tujitahidi tuwe wakarimu, bali tujitahidi kuwafuturisha watu, tuweke vyakula tule pamoja. Hiyo ndio Ramadhani inavyotaka. Lakini mwezi wa Ramadhani ni mwezi ambao watu hupumzisha mfuko wa chakula kusaga. Kisayansi, mwanadamu hatakiwi muda wa miezi 12 yote anakula sawasawa, hana mapumziko. Ule mfuko wake wa chakula uta overdose. Atakuwa kila miezi yote 12 aki overdose, basi itamsababishia maradhi. Kwa hiyo Angalau mwezi mmoja anaweza akapumzika. Basi akipumzika ule mwezi mmoja inasaidia kuweza kupata afya katika mwaka mwingine mzima. Lakini kama miezi yote 12 atakuwa yeye ni mtu wa kula, hapumziki, basi anakuwa yeye ameoverdozi na maradhi atakuwa hamwendei mbali, atakuwa anapata maradhi mbali mbali. Lakini mwezi wa Ramadhani ni mwezi wa kutukinga na mambo ya sofaa. Mwezi wa Ramadhani unatukinga na shahawati. Maana yake Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoeleza hadithi yake, man istataa minkumul ba'ata falyatazawwaj, ambaye anazo aweza gharama za kuoa na aoe. Lakini fa illam yastati', akiwa hawezi gharama na matamanio anayo, anaambiwa na Mtume fa alaihi bisawm. Kwa hiyo saumu inakata matamanio. Kama wewe hujaoa basi ulazimiane sana na kufunga. Kwa hiyo wale wasiooa, mwezi wa Ramadhani ndio mwezi wao haswa, kwa sababu ya kukata yale matamanio ambayo wako nayo. Kwa hiyo mwezi huu una faida nyingi. Faida za Ramadhani ni nyingi sana, hatuna uwezo wa kuzieleza. Hata tungeeleza masaa mangapi, faida za Ramadhani hazielezeki. Lakini mwezi wa Ramadhani ni mwezi wa ibada. Kuna qiyamu laili, watu husimama wakasali tarawehe rakaa 20. Watu wanasali tarawehe rakaa 20 mwezi wa Ramadhani. Baada ya isha kuna tarawehe rakaa 20. Lakini baada ya tarawehe kuna tahajjudi rakaa 8. Baada ya tahajjudi kuna witiri rakaa 3, rakaa 1, rakaa 3, rakaa 5, rakaa 7, rakaa 9 mpaka 11 witiri husaliwa. Kwa hiyo ni mwezi wa maandalizi, tujiandaeni tuingie katika jambo la kheri, jambo la ibada. Mwezi wa Ramadhani ni mwezi wa uadilifu. Huu mwezi katika faida zake ni mwezi wa uadilifu. Ukisema binadamu wote ni sawa, neno hilo linakuwa vizuri katika mwezi wa Ramadhani. Maanake watu wanafunga pamoja, wanafuturu pamoja, haiangalii huyu ni tajiri au huyu maskini au huyu nani, wote watafunga pamoja na wote watafuturu pamoja.